Mtazamaji wa Carrymastory TV, ni uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii. Simba Sports Club wanawania ile tiketi ya kukata hatua ya makundi waingie wao. Tayari Young African mtani wao wa jadi tayari amesha tinga goli kwa kishindo zaidi. Leo ni zamu yao wana Lunyas. Nipo na William pamoja na Mnandi hapa tunaona kuzungumza nao. William na Mnandi, mnaona nafasi ya kuingia hatua ya makundi leo hii mnayo?
Nafasi ipo kubwa sana. Kwanza mechi ya leo mimi naweza nikasema ni mechi ya kimkakati. Mechi za kimkakati Simba tunajua mno kuzicheza. Mechi ya leo inahitaji ufundi na akili sana, kwa sababu timu unaenda kushambulia na unaenda kulinda. Kwa hiyo unapoenda kushambulia unapunguza idadi ya wachezaji wako katika eneo la kujilinda. Kwa hiyo lazima tucheze kimkakati, na mechi za kimkakati na mechi ya kimaamuzi. Mechi za kimaamuzi sisi tunaweza mno kuzicheza. Tumeshawahi kuwaunguza watu hapa, National Rally alishawahi kufa hapa, tushakumuua Oloya goli 7 hapa, alishawahi kufa Vipers hapa. Kwa hiyo mechi za kimkakati Simba tunaweza sana kuzicheza, japokuwa kikosi chetu ni kipya, hatujajua ukatili na tabiriki sana mechi, hatujajua ukatili wa Fadlu kwa sababu yeye ni kocha mgeni na wachezaji waliokuwa nao hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho anaenda kutusurprise leo hapa. Lakini mimi kwa upande wangu na Simba wangu na imani kabisa tunaenda kufuzu, japokuwa mpinzani ambaye tunacheza naye ni mpinzani mgumu mno,
Mnamuhofia?
tofauti na Mabumunda. Mpira unajua lazima isho kwanza umuheshimu mpinzani wao, tofauti mpinzani ambaye unakutana naye, tofauti na wenzetu wamecheza na Mabumunda, naona magoli yanaingia tu, kipa akianzisha akipiga shuti naenda goli. Wamecheza na timu ndogo, quality ambayo Simba ametengeneza, hakuwahi kuwafunga hizi timu mbovu mbovu, hakuwahi kumfunga goli 7 mtu kwenye upande huu wa timu za chini kama Vitalo. Umeona Yanga anajipigia, umeona timu.
Oroya mlimfanya nini hapa goli 7 wakati ile timu ilikuwa kibonde kabisa William bana?
Ukiangalia historia ya Oroya tofauti kabisa na hii timu ya CBE. Kwanza CBE nadhani wewe unaijua juzi baada ya kupangiwa na Yanga. Mwenzetu anapataga utelezi sana. Anakanyaga, anateleza. Simba tunazipasuaga timu kubwa sana hapa. Na tunafanyaga maajabu makubwa sana. Maajabu ya mwisho nadhani alikuwa dhidi ya Jwaneng. Mechi ya leo ya kimkakati na imani kabisa kikosi changu cha Simba leo na kocha wetu Fadlu tunaenda kwenda kwenye ile nchi ya ahadi.
Nandi, wewe uofi, uogopi? Maana leo kibarua ni kizito kweli kweli mbele yenu. Lakini wana Simba mmeitika kuonyesha kwamba mnaitaka hatua ya makundi barani Afrika.
Asi hatuogopi. Hawa ni kuna house boy na house girl wote wameungana, wapo timu moja. Kwa hiyo tunakutana nao wafanyakazi wetu wa ndani. Sasa wafanyakazi wa ndani ambao umewaita mwenyewe umewaajiri, hawezi kukusumbua. Kwa hiyo leo manake watakaa pale, tutamaliza shughuli yao na baada hapo tutaambia kazi basi, kwa sababu inaonekana wamekauka kanuni na mila na desturi za kazi yetu tulizokubaliana awali kabla ya kufanya kazi. Kwa hiyo wamekeuka. Kwa hiyo hapa leo tumewaita kwenye hukumu. Hapa manake tunawahukumu. Hii ni mahakama. Hakika tulikoalika kufanya kazi ni kule nyumbani. Hapa tunakuja kuwahukumu. Ndio maana leo unaona nimekuja kimkakati. Unavyonifahamu na unavyoniona leo.
Hizo ndevu za nini?
Aha.
Au mabululu?
Ah, sio mabululu. Hii maana yake kuonyesha nini vita. Wewe ushawahi kumuona Saddam Hussein hana ndevu? Au umeona Osama hana ndevu? Sasa ndio hizi. Hizi ni vita ya Al-Qaeda. Sasa leo tunaonyesha ule Al-Qaeda. Kwa hiyo tumewaleta, tunaona wamekeuka mila zetu na desturi. Leo tunaenda kuwanyoosha.
Kangwa nyie Mnandi.
Kakudanganya nani? Najua kitu kinapokaangwa lazima kwanza kigeuzwe geuzwe. Bila kukigeuza kiwezi kuiva. Kwa hiyo sisi tushakikaanga, tushakigeuza, leo tunaenda kukiivisha. Sawa eh? Siku zote sio Waislamu. Msiba huwa tunazika saa 7, saa 10. Ikizidi hapo tunalaza, tunazika asubuhi. Ikiona imezikwa saa 12, saa 1, mwili uliharibika. Una emergency, huo ndo tutazika muda wote. Lakini kwa huu unajua saa 10 tunaenda kumaliza shughuli, tunaenda kuzika. Ya, na uhakika.
Mnajiamini wana Simba?
Tunajiamini na tusingejiamini ungeona wao wamekujaje hapa.
Ukanikimbia baadaye.
Siwezi kukimbia, tukutane pale baada ya game. Alafu niambie bwana, hizo ndevu hizo kwa nazo original au za mchongo?
Ukazitoa.
Wewe ushawahi kumuona Mungu mnyama anaponguruma anakosa?
Ukavua jezi.
Siwezi kuvua jezi wala kunyoa ndevu zangu. Utaniona pale na utawasha moto wa mshumaa, alafu nakwambia choma hizi zitawaka au haziwaki? Hizi haziwaki hizi. Hizi choma moto wote na ujue hizi haziwaki. Leo wale nakuonyesha pale. Timu ya kwanza Tanzania kukanyaga na mabausa ni hii. Toka tuanze kucheza mechi ya kimataifa toka miaka hiyo. Sasa tumeanza kucheza kimataifa toka 66. Sawa eh? Hatujawahi.
Mna mambo mengi ndio maana wakaeka mabounce.
Mambo mengi vipi? Hao walitukana mamba wakati mtu hajavuka. Sasa wakati unakuja pale mtoni umekutana mamba wamejaa mpaka kwenye mtumbwi. Wewe unakaa kwenye ule mtumbwi na mamba yuko mule mule ndani. Kwa hiyo ndio wamekuja na mabouncer watu wale mamba wakae pembeni afu wao wavuke. Sasa wale mamba hawezi kutoka. Wao wameyakanyaga. Utakutana pale tutamalizana nao. Ule bouncer haingii kwenye pitch.
Ngapi?
Nikitaja siri ya kambi saizi kuna watu saizi wamemaliza kibonanza chao kule Kidimbwi. Mashindano ya Kidimbwi wameisha Zanzibar. Saizi akili yao yote wamemulika hapa hapa.
Nandi, wanakwambia wakubwa wanacheza mechi za wakubwa kama klabu bingwa huko, nyinyi bado watoto sana.
Kwanza nataka niwaombe chama chetu cha soka cha Kafu. Sawa, Bwana Motsepe Ikiwezekana ubadilishe mfumo, yani kwenye kutoa timu za kushiriki kwenda kimataifa kwenye ligi zao, bora kuwe na mkakati, yani CAF muwe mnaangalia watu ambao wenye uwezo ndio waende kimataifa, kwa sababu kama inatokea tu huyu bingwa anapelekwa akati kibonde
Ni bingwa, ma champions, ma champions. Leo neno champions.
Bingwa, hata walevi wa pombe bingwa wapo, Mateja pia mabingwa wapo.
Sio ndo mabingwa.
Mashindano yana hadhi kubwa.
Ndio maana ameenda mabingwa.
Usiletee mradi bingwa, walete bingwa ambaye wenye hadhi ya kucheza haya mashindano.
Kwa hiyo unayatamani.
Sio nayatamani, mimi ndio level yangu.
Level yako sababu umekuwa nafasi ya tatu. Unaona shirikisho.
Ndio nisikilize sasa, hii nafasi ya tatu ya mchongo unajua.
Ya mchongo kivipi?
Mipango ilitengenezwa hapa ndani.
Zako kwa wachezewa.
Naomba unisikilize basi. Hii Simba ishaonekana iko juu. Sawa, katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sio tu Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki nzima. Tumeonekana tuko juu sasa hivi. Sawa. Wakaona tunaiduaza vipi ili mradi iwe chini, kuna wengine wapande, ndio wakafosiwa pale Azamu wakae juu ili aende. Mtoto kalilia wembe na kichongo.
Kafosiwa, kwani nyinyi mlikuwa mnachezewa mechi zenu mnani?
Hivi Azamu alivyokuwa anapambana kwenye ligi, Azamu angeondoka kizembe vile? Azamu yule unamjua wewe alivyokuwa anakaza mechi zake kwenye ligi. Azamu huyu tunamjua sisi, angetolewa kizembe vile? Eti Azamu kutolewa na APR. Kweli APR ukiangalia kwenye renki APR ni wakubwa.
Kutolewa nao tayari Azam.
Ndio maana nakwambiaje, APR sawa wametolewa kiki babe. APR wametolewa kibabe, kwao wametoka sare 1-1. Kule away wamefungwa 2-1. Mimi matokeo ninayo. Lakini wametolewa kibabe sio kwa kudhalilishwa. Sawa? Kwa hiyo Azamu wamefukuzwa kwenye mashindano.
Wamefukuzwa.
Sasa ndio maana naomba ikiwezekana CAF msimu ujao nyinyi ndio mtasimini timu zilizokuwa mnazifuatia kwenye hizo ligi, ndio mziite kwenye mashindano. Msiwe mnakabidhi ya mashirikisho atoe vibonde kuleta kwenye mashindano. Sasa hizi national ndio maana nimekwambia hata mateja mabingwa wanao. Mateja wale bingwa wanayo ambaye anaongoza kwenye kundi lao. Sasa kama unachukua ili mradi mtu, mashindano hawezi kuwa na thamani. Champions League Sio kulia, tunasema ukweli.
kulia mnani?
Champions League inastahili kuwa na watu kweli, hawa wanastahili kuwa Champions League. Hivi hawa CDE wako Champions League hao? Hawa wafua nguo za kina mama nyumbani hawa. Hawa kuweka kule hawa. Ndio maana saizi National, especially Tunis Raja, sawa, wote wanaomba kuja huku.
Kuja wapi?
Ngoma siku zote inapigwa mjini, ngoma nzuri haipigwi kijijini.
Kuja wapi?
Ngoma nzuri nataka waende sherekewe na watu wengi. Sio ngoma nzuri anakaa watu 15, hiyo ngoma haiwezi kuwa na ladha. Wote wanataka kuja shirikisho. Maana sasa burudani kwa shirikisho. Kamera za CAF.
Haya maneno ya mkosaji.
Sikiliza basi. Kamera zote za CAF. Sawa, leo zinamulika hapa Lupaso. Jana Subiri sasa.
Ala cheza shirikisho.
Kamera jana zilizomulika kule ni Azam TV ndio wamemulika kule. Na ZBC ndio zote zimemulika pale. Na wale kwao walikotoka kule kwa kufua nguo za watoto wao kule ndio zimemulika pale. Lakini taifa nyingine yote tumekaa kimya tu. Hatujafuatilia. Kwa hiyo tumefuatilia sio Tanzania na kule Ethiopia.
Lakini Yanga kashinda ngapi jana?
Matokeo nimepewa tu.
Lakini sasa umefuatilia umejua.
Si ndio nimepewa? Sasa mimi mechi ambayo najua haina ushindani siwezi kuifuatilia mechi haina ushindani. Wewe mechi ya vidimbwi mimi ya nini sasa? Mimi naogelea kwenye mabahari huko kwenye fukwe za bahari, sio kwenye kidimbwi.
Nandi nyeta hata
Kidimbwi ni maji yalotuama, wadudu wote wapo kwenye kidimbwi. Mimi nasherehekea vidimbwi. Yaani wewe jiulize, timu mpaka half time imefungwa goli moja, wakati pasi wanawapa kwenda kufunga wanapiga nje. Ile timu ile kama itatokea CAF mwaka mmoja wamejikanyaga wametudondoshia mtu kama yule. Dunia sitasikia Na FIFA sio 10, 10.
10.
Timu ile goli 10. Mbona unatuzalilisha? Ile timu ile mpaka half time washapigwa goli 20. Yaani wale jana walikuwa wanakula goli 40 plus.
Elia Mpanzu ndani ya Simba na jana Ahmed Ally amethibitisha kijana makini kabisa, winga hatari. Kwako umempokeaje?
Huyu tulikuwa tunamsubiri yule. Yule mashabiki kama walikuwa wanafuatilia Instagram Tip Top, walikuwa wanamwambia Instagram Tip Top.
wapi?
Sawa, walikuwa wanaomba kama tajiri hela imepungua tuchangie Mpanzu aje. Kumbe bwaga bwaga amezunguka mlango wa uani kama alivyofanya kwa Lameck Lawi. Aende zake kule Ubelgiji, kumbe hamna lolote. Na yule veve kaenda wapi? Sasa alienda Ubelgiji. Kwa nini kafeli? Yaani wote wamefeli, maana wameingia kope moja. Kwa hiyo bwaga bwaga anadanganya watu mpaka nje ya nchi huko. Sababu si bwaga bwaga tapeli. Mwisho wa siku karudi pale kaambia hapa mimi sichezi hapa. Nataka kwenda kule kule kwenye maisha yangu. Hamwezi kuniharibia maisha, hela iko pale.
Kwa Yanga huwa kwa namtaka.
Sasa kumbe vipi? Taarifa zilizopo ameweka milioni 400. Sasa milioni 400 mchukue Mpanzu.
Kwa nini mmeweka ngapi?
Hiyo siri ya kambi hiyo. Hiyo siri ya kambi. Sababu tukitaja hapa wanaweza tena ukasikia wanaanza kupiga ngoma nyingine kwenda TFF. Hawachelewi. Kulalamika tu hawachelewi. Baya mikataba wanaonesha kwenye vyombo vya habari, mnaitwa pale, inachukuliwa karatasi kwenye draw inamulikwa. Mlivyosainiana mbona mkuitwa nyinyi? Au mliitwa nyinyi? Ile ya Kagoma si mliitwa pale? Mtu kaishika namna hii. Sasa imekuwa risiti ya nini? Ya tembo kadi.
Na ule pale haikuwa nani, haikuwa mkataba. Mkataba unajua ni siri. Ile pale ilikuwa ni nani ya posta ile ya Ally Kamwe. Ally Kamwe alikwenda kutoa posa, kwa hiyo ndo akawa anaonyesha barua ya posa. Mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo ukisoma hata ule mkataba ambao ameweka, Yanga ndo anaonekana anamuuza Kagoma. Ukisoma kwa umakini, mimi nimeupitia ule. Yanga inaonekana ndo Yanga ndo yanaonekana moja kwa moja anauza. Yaani Yanga ndo anauza. Mwanasheria wa Yanga, umwangalie watu waliosoma Yanga mbona wapo. Hata shetani wa Yanga mimi nadhani, wewe mwanasheria gani unaenda kufanya kesi zaidi ya 100? Hakuna hata kesi moja ambayo unashinda. Kesi umefanya kesi ya zaidi ya 7, hakuna hata moja ambayo umeshinda.
Magoma alipiga ile kurujuani nilisikia 2010.
Tumalize na hili hapa. Mabululu leo ana hasira kweli kweli William. Jana tumemwona Benjamin Mkapa mazoezi anayoyafanya ndugu yangu. Leo hamna nyinyi mkiondoka vichwa chini ndugu yangu.
Wanasema matendo yako mema ndio yatakupeleka mbinguni. Mbinguni huwezi kwenda kwa kupanda ngazi. Mimi nadhani Mabululu huyo huyo amecheza kule kwao akiwa na mashabiki wake. Anakuja Benjamin Mkapa, mimi nasema hili ni tanuri la moto, tunaenda kumkaanga bila mafuta. Yaani tunaenda kuwakaanga bila mafuta. Na watatueleza kwa nini walimuua Gaddafi, baba wa Afrika, baba wa taifa hili. Kwa nini walimuua? Leo ndo wataenda kutueleza hapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Nadhani baada ya mechi dakika 90 za hapa, Umoja wa Kimataifa wanaweza wakatufungia kwa kitu ambacho tunaenda kumfanyia Al Ahli Tripoli.
Kila la heri.
Shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.